Karibu Teachkrest. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Asiyejua ngeli hajui Kiswahili. Hivyo basi tunataka tuangalie ngeli ni nini na tunaweza kuainisha ngeli vipi. Ngeli ni neno la Kihaya ambayo ni lugha inayotumika katika mji wa Tanzania. Katika lugha hiyo, ngeli imepewa maana ya jamii ama aina ya kitu. Kwa hivyo unaweza kuwa na vitu vyovyote. Neno ngeli limetumika katika eneo la sarufi kumaanisha jamii ya nomino au kundi la nomino. Ngeli hutumika kwa mpangilio maalum wa nomino za Kiswahili. Kimsingi, dhana ya ngeli imechunguzwa zaidi katika lugha za Kibantu ambapo Bantu zote zimeweza kuainishwa na kufananishwa kwa misingi ya ngeli. Kumbuka kwamba tulikuwa tunasema Kiswahili ni Kibantu, hivyo wameweza kufanya ule uchunguzi wa kiisimu wa kulinganisha. Na tumesema kwamba Kiswahili na tukapata kwamba Kiswahili ni lugha ya Kibantu inayozingatia misingi ya kisarufi ya Kibantu katika viwango vyote, labda isipokuwa sifa arudhi ya toni. Wengine wameweza kusema kwamba ngeli ni uainishaji ama upangaji wa nomino katika makundi yake, yaani uainisho wa nomino za Kiswahili katika makundi yenye sifa maalum, ama tuseme ni kundi la majina katika taaluma ya sarufi ya Kiswahili au mgawanyo wa nomino katika makundi. Wanaisimu mbalimbali wanashughulikia suala la uainishaji wa nomino, suala la ngeli na kukubaliana kwamba ngeli za Kiswahili zinaweza kuainishwa kwa vigezo mbalimbali. Na kabla tuende mbali, tunaona kwamba wanapofanya ule uainishaji wameweza kuzingatia fonolojia, semantiki, sintaksia, mofolojia na hata pragmatiki na hata semantiki. Baadhi ya wanaisimu ambao wamechangia dhana ya ngeli ni kama Kapinga, Babu, kuna Masamba, Mgulu, Habwe na Karanja, Wala bin Wala, huyu ndiye tunayempenda ambaye ameandika vitabu vya Kiswahili Mufti. Kwa mujibu wa hao wanasarufi wote ni kwamba ngeli za Kiswahili zinaweza kuainishwa kwa kuzingatia vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza kiwa ni cha kisemantiki, cha pili ni kigezo cha kimofolojia na cha tatu ni kigezo cha kisintaksia. Kiwango cha kisintaksia tunaangalia upatanisho wa kisarufi. Wa kimofolojia tunaangalia mianzo ya nomino. Ikiwa tutumia kisemantiki tunaangalia maana ya nomino. Tuanzie kigezo cha kisemantiki. Kigezo hiki kimezungumziwa na Richardson, Woodman na Palmer. Na katika kuainisha ngeli kisemantiki, maana za nomino huzingatiwa. Hivi kwamba nomino zinazoshiriki sifa zinazokaribiana huwekwa kwenye kikundi kimoja. Yaani nouns with similar characteristics are put in one class. Katika uainishaji huu, nomino huaminika kuwa zinatoa maana fulani. Uainishaji huu una ngeli 18. Kama vile kikundi hiki kina nomino zenye viumbe hai na nomino zenye uwezo wa kuhisi. Tukianza kabisa, kuna kikundi kinachohusu nomino za watu na viumbe vya wadudu. Kupitia uainishaji wa kisemantiki, tunapata aina za nomino kama nomino zinazojumuisha viumbe wenye uhai kama vile binadamu, wanyama, wadudu. Ngeli ya pili ni nomino ambayo hujumuisha viumbe vya uhai lakini Zaidi viumbe hivi vinajumuisha mimea. Kuna mgomba, embe, maembe. Yani it consists of living things, lakini ambavyo ni mimea. Tatu, nne ambayo huwa ni mu, u na mi, i. Yani ni kikundi ambacho hujumuisha nomino zenye viumbe hai, si hisifu. Pia hujumuisha vitu ambavyo havina uhai lakini vimetokana na vitu vilivyo na uhai. Nomino katika kundi hili hujumuisha miti, mimea, kwa mfano mpera. Mpera umefanya nini? Mipera imefanya nini? Ndipo tunapata mu, mu, u. Hai. Kundi la tatu tunapata ni la tano sita ni jima. Katika kundi la jima hujumuisha majina ya vitu ambavyo wingi wake huanzia kwa ma na katika umoja ni ji. Kwa mfano jina, majina, jino, meno, bega, mabega, tunda, matunda, chungwa, machungwa, mafuta, mafuta, chozi, machozi, maji, maji. Pia ina ngeli ya saba nane. Nomino katika ngeli hii ni zile za vifaa vya kazi za watu, yani occupations. Kuna nomino za lugha na nomino za kudunisha. Kwa mfano kiti, tuna viti. Kiingereza, unapata nomino za kudunisha kama vile kijumba. Hivi tunaona kwamba havina uhai. Kisha tuna ngeli ya tisa kumi. Nomino hizi hujumuisha nomino za vitu, sehemu za mwili, nomino za mahusiano kama vile dada, nyumba, nyundo. Na huwa ni ngeli inayojumuisha maneno yasiyobadilika katika umoja na wingi. Kwa mfano redio hubaki kuwa redio, aibu, aibu. Kuna ngeli ya 10, 11. Ni nomino za ngeli hii huwa ni vitu vinavyoweza kuguswa, na vitu hivi huwa na umbo fulani. Kwa mfano ubao, you know, you can't touch a board. Kuna ulimi, ufito na kadhalika. Ngeli ya 12, 13. Ngeli hii haitumiki katika Kiswahili sanifu, lakini huonyesha udogo wa vitu au kudunisha kwa vitu kama vile katoto, kamtu, kamama. Naona kama lugha ya Kisii utaona kamwana kare ka ngeli ya ka ya kudunisha. Kisha tuna ngeli ya 14, na ngeli hii huwa na nomino za vitu tunazoweza kuhisi wala si kugusa. Huwa ni nomino za kidhahania na nomino za nchi kama vile uchawi, ubora, Uchina, Ushelisheli na kadhalika. Hivyo ni ngeli za mahali. Ngeli ya 15 ni nomino hizi hutokana na vitenzi vinavyoongelesha au kuongelea matukio ya watu au wanyama. Kwa mfano kuimba kwake kuliwapendeza. Kuimba ile ni kitenzi jina, na hivyo huweza kuwekwa katika ngeli ya 15. Ngeli ya 16, 17, 18 ni ngeli inayojumuisha nomino za mahali, na hapa kuna matumizi ya po, ko, mo. Kwa mfano po huonyesha mahali panapotambulika wazi, ku huonyesha mahali kusikotambulika wazi, na mu huonyesha undani wa mahali. Kuna matatizo yanayotokana na kuainisha ngeli kisemantiki. Mwanzo, nomino za ngeli moja hazina maana moja. Kwa mfano, katika ngeli ya tatu nne kuna nomino za mimea, sehemu za mwili na vifaa. Unaona zimechanganywa pamoja na hazina uhusiano. Kisha udhaifu wa pili ni kwamba nomino za aina fulani zimetapakaa kwa ngeli zaidi ya moja. Kwa mfano, ngeli za sehemu ya jamii ziko katika ngeli ya tatu, nne, ya tano, sita na ile ya saba nane.
Nomino za vifaa zinapatikana kwa mfano katika ngeli ya tatu, nne na tano, sita. Hivi ni kuonyesha kwamba uainishaji wa ngeli kisemantiki ndio uliokuwa wa kwanza kabisa katika kuelewa mpangilio wa ngeli za Kibantu. Ila kutokana na upungufu wake, nomino zote hazihusiani kimaana na kule kuegemea kwa kiwango fulani viambishi vya mwanzo wa nomino unaweza kuleta utata na kigezo cha kimofolojia kikaweza kupendekezwa. Katika somo lijalo utaangalia uainishaji wa ngeli kimofolojia. Kwa heri.